China imesitisha kutoa visa kwa muda mfupi kwa watu kutoka Korea Kusini na Japan ili kulipiza kisasi kwa zuio la Uviko 19 kwa wasafiri wa China kuingia kwenye nchi hizo. Beijing inasema kuwa kusitisha kutoa visa kwa Korea Kusini kutasalia hadi hapo vizuizi vya kibaguzi vya kuingia dhidi ya Uchina vitakapoondolewa. Japan na Korea Kusini sio nchi pekee zinazoweka masharti ya kuingia kwa wasafiri kutoka China, ambapo kesi za Uviko 19 zinaongezeka kila siku. Wiki iliyopita Korea Kusini iliacha kutoa visa vya utalii kwa raia wale wanaotokea Uchina, ambapo Wizara ya Mambo ya Nje ya China ilisema hilo halikubaliki na haipo kisayansi. Japani wakati huo huo kwa sasa inawaruhusu wageni wa China kuingia nchini humo ili mradi tu wathibitishe kuwa hawana maambukizi. Hii ni sawa na Uingereza na Marekani, lakini Japani pia inazuia safari za ndege kutoka China hadi miji fulani ya Japani. Hata hivyo, balozi za Beijing huko Seoul na Tokyo zilithibitisha vizuizi vipya vya visa kwa wageni wanaotembelea China. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV. Jina langu naitwa Dennis Nono.